Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha alikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani kama ilivyo katika sura hiyo ya 48 aya yake ya mwisho nambari 29. Amesema Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah au mjumbe wa Allah. Kwa hiyo mtakachokiona kimetoka kwa Muhammad kikaja kwenu, hicho si chake Muhammad, katumwa akufikishieni, ndo maana yake. Na katika ile sura ya 4 Allah amesema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila namaanisha watu wamtii kwa idhini yangu. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila hukusudia atiiwe na watu kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo kaletwa kwetu mtume. Yeyote anayejisikia anataka matokeo mazuri, atakaporudi kwa Mola wake arudi vyema, yakubaliwe aliyoyafanya, lazima amkubali mtume huyu, afanye mambo yake ya kumridhisha Mola wake kwa utaratibu aliyofundisha huyu mtume. Ukisema Muhammad alikuwa ni mtu kama mimi, tena yeye hakusoma, mimi nimesoma, kama yeye alikuwa na akili na mimi nina akili, ukatofautiana naye mtume, huna chochote utakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadu Rasulullah, huyu Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo alichofikisha kwenu katumwa. Kwa hiyo mumthamini aliyetuma, musiangalie aliyetumwa ni nani. Walladhina maahu, na wale watu wote walio pamoja naye, yani waliomkubali wakawa wako tayari kumtii kwa idhini ya Allah. Waliomkubali mtume huyu wanakuwa ni wamoja, wameshikamana. Ashiddau ala alkufari, wakiwa katika umoja wao wa kiimani ni majasiri sana mbele ya wapinzani wa Allah, makafiri. Kauli yao ni moja, maazimio yao mamoja, lengo lao ni moja, wanakwenda kama timu waliomkubali Muhammad. Ashiddau ala alkufari, ni wakali kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini baina yao wenyewe kwa wenyewe wanakuwa ni wenye kuhurumiana, wanapendana, wana mapenzi na huruma baina yao. Tarahum rukaan sujadan, utawaona kwenye ibada zao wanarukuu pamoja na wanasujudi pamoja, swala za jamaa hizo. Na kwa wanaume kwenye Uislamu kuswali swala za jamaa ni wajibu. Haitakiwi mwanamume aswali nyumbani kwake swala ya faradhi, aswali jamaa, na ikiwezekana awe anawahi takbiratul ihrami ya kwanza nyuma ya imamu. Waunge safu yao kuanzia kwenye mambo ya kiibada mpaka mambo yao ya kijamii ya kawaida kwenye maisha haya ya mpito. Ashidau ala alkufari ruhamau bainahum, wanakuwa ni wakali mashupavu mbele ya kafiri, lakini wanahurumiana baina yao wenyewe kwa wenyewe. Huu ndo wasifu wa watu wanaomfuata mtume. Tarahum rukaan sujada, utawaona wako pamoja kwenye ibada, wakirukuu pamoja na wanasujudi pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya yote wanayoyafanya kwa pamoja wakitafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, zinadhihiri alama zao za kiimani nyusoni mwao kwa athari ya sala. Anayeswali swala iliyonyooka alama yake huonekana usoni kwamba huyu mtu mwema kanyooka. Lakini asiyekuwa anaswali kwa ajili ya Allah swala iliyonyooka, Hata usoni mwake inaonyesha huyu mtu kapinda, simuelewielewi, simuamini vizuri. Lakini waliokuwa pamoja na Muhammad, alama zao zile za rehema zinaonekana mpaka kwenye nyuso zao, ukiwaangalia tu, kwa sababu ya athari ya sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ikiswaliwa vilivyo inawakataza wenye kusali na mambo machafu yote na maovu yote. Kwa hiyo wanakuwa wamenyoka mpaka sura zao zinaonyesha kuwa watu wamenyoka. Dhalika mathaluhum fi taura wa mathaluhum fil injil, huo ndo mfano wao uliopigwa tangu kwenye vitabu vilivyotangulia. Taurati iliwasifu watu wa mtume wa mwisho, alama yao ni hii, na Injili iliyokuja baada ya Taurati ikawasifu watu wa mtume wa mwisho, alama yao ni hii. Dhalika mathaluhum, wamepigiwa mfano watu wa umma huu kabla haujadhihiri juu ya ardhi, tangu kwenye vitabu vya Taurati na Injili watakuwa wako hivi, wameshikana pamoja, majasiri mbele ya maadui zao, wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Dhalika mathaluhum fi Taurat wa mathaluhum fil Injil. Kazar'in, mfano wao waumini wanapokuwa kwenye jamii ni kama mfano wa mti au mmea. Akhraja shat'ahu, umeanza kuota kikatokeza kigogo chake, yani mti wenyewe mkubwa. Fastaghlaza, ukanenepa baada ya kupata umri mkubwa. Fastawa ala suqi, ukakaa ukastawi vizuri juu ya shina lake, unaonekana ni mti wenye afya kuanzia shinani mpaka kwenye matawi yake. Yujibu zurraa, huu mti unawapendezesha sana wakulima. Mkulima akipita kwenye shamba hata si lake, akiliona limestawi vizuri, ana admire, anapenda, anavutiwa, jamaa akafanya kazi vizuri, kwa sababu kila mtu huwa na hobi yake. Mtu wa michezo akipita kwenye michezo ndo hobi yake, utaona athari yake usoni. Na mkulima akipita kwenye maeneo ya kilimo utaona athari yake, kwa sababu ni jambo lililo ndani ya moyo wake. Mvuvi pia akipita kwenye maeneo ya wavuvi utaona athari ya kuvutiwa na kile alichokiona kwa wenzake. Kwa hiyo na waumini nao wanakuwa ni kama mmea au mti uliostawi vizuri shambani, wakulima wote wanaupenda mti huo, zuraa, wanaupenda huo mti, huangalia jinsi ulivyo mzuri, una afya. Liyaghidha bihimul kuffar, Allah akatengeneza mabadiliko ya lugha, akasema kapiga mfano wa mti alafu akaurejesha kwa watu wafuasi wa Muhammad. Liyaghidha bihim, ili wakasirike kwa kuwaona hawa watu waliopigiwa mfano wao ni kama mti mmoja. Na kwenye dini mifano imepigwa mingi ya umma wa Muhammad, wameambiwa ni kama jengo, sehemu zake zinashikiliana zenyewe kwa zenyewe. Wamepigiwa mfano ni kama mwili mmoja, kikiugua kiungo kimoja, vyote vinakesha kwa homa na maumivu. Hapa ni kama mfano wa mti, ni watu na tabia yao, lakini wamefananishwa na mti uliostawi kwa ule umoja wao waumini, na wanavyofanya kazi kwa malengo na maazimio ambayo wote wanakubaliana, kama mti uliostawi ambao wakulima wote wanaupenda. Lakini kafiri anachukia kuwaona waumini, liyaghidha bihimul kufar, makafiri wanachukia kuona mahala Uislamu unastawi, umekubalika, wanautunza wenyewe. Haya hayahitaji ufafanuzi mrefu, kwa sababu jamii yetu ya waumini tunaona jinsi ilivyo dhaifu, na vitimbi vya makafiri vinaingilia kati kwenye jamii zetu, watu mpaka watoto wanaona. Imefikia wakati sasa hivi suala la maasi ya makubwa ambayo watu waliangamizwa nyuma linasimamiwa kwa nguvu, linaamrishwa na watu wanalilinda. Wanaume wawe wanawake na wanawake wawe wanaume, yaani mwanamke anaoa mwanamke mwenzake na anaridhika mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake, na mwanamume anaoa mwanamume mwenzake.
Na mwanamume aliyeolewa karidhika kuolewa na mwanamume mwenzake. Hili suala linasimamiwa mpaka kwenye jamii zetu za Kiislamu ambazo kwa utamaduni wetu hili jambo ni haramu, tena lina maafa makubwa mbele ya safari tunakokwenda. Kwa hiyo kafiri anachukia Uislamu na Waislamu wenyewe. Lakini Waislamu wa kweli wale wanaomfuata Mtume, wasifu wao ndo kama ulivyosifiwa hapa. Wako wamoja, macho yao yako wazi, haya ya kuonea na macho ya nyoyoni, wana lengo moja, wako makini kusimamia malengo yao kama ni wafuasi wa Muhammad kweli. Waada Allahu, Allah ameahidi. Waada Allahu, Allah ameahidi. Nani kamwahidi? Alladhina amanu wa amilu salihati minhum. Katika jamii ya Waislamu wako ambao wanamalizia vizuri, wakawa ni Waislamu kweli mwanzo mpaka mwisho. Wako wengine wanaanza vibaya, halafu wakamalizia vizuri mwisho baada ya kujirekebisha, wakaenda na malengo. Sasa Allah akasema hii lugha ya kubagua, kwa sababu sio kila aliyekuwa Muislamu anapata radhi ya Allah. Mwingine anakuwa Muislamu lakini akawa kamalizia vibaya, akaenda pabaya. Kwa hiyo waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah ametoa ahadi kwa hawa Waislamu wafuasi wa Muhammad watakaomalizia vizuri kwenye imani na matendo mema katika hawa minhum litabiidhi, sio wote. Wale waliomalizia kweli kwenye Uislamu katika Waislamu, Allah amewaahidi maghfiratan wa ajran azima. Some mistakes walizofanya, madamu wamemalizia vizuri, Allah ameahidi kuwasamehe makosa yao, na yale mazuri waliopatia amewaahidi kuwalipa kwa mema yao ujira mkubwa. Allahumma ja'alna minhum. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina rahmatan min 'indika wa 'allimna min ladunka ilma. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.